Madhabahuni mwako Bwana nashuka, shuka, nilete maombi, nijibu, nijibu Bwana wangu leo, ujibu maombi yangu,
Shuka, nashuka, Bwana uoneshe,
uoneshe uwezo wako Bwana, timiza ahadi zako Bwana, kitini pako pa enzi Bwana, naleta maombi yangu madhabahuni mwako Bwana nashuka, shuka, nilete maombi, nijibu, nijibu Bwana wangu.
Bwana, shuka, nashuka.
Somo la leo lasema kurejea madhabahuni, kuhitimisha siku na Mungu. Jana tulijifunza namna ya kuanza siku na Mungu. Leo tunajifunza namna tunavyoweza kuhitimisha siku na Mungu. Umefanya kazi kutwa nzima, umekutana na changamoto mbalimbali, biashara zako hazikwenda vizuri, umekwazwa, umekata tamaa, umeondoka nyumbani kwako, mke amekukwaza, mume amekukwaza, ukasema ngoja nije kanisani kapumzike. Ulitamani hata kwenda mahali pengine. Unaiona siku ya leo imeharibiwa, siku yako haikwenda vizuri. Tunaye shujaa wa maombi aliyeomba usiku kucha. Kitabu cha Luka 6:12. Shujaa huyu si mwingine ni Yesu. Atatufundisha namna ya kuhitimisha siku. Hata kama haikwenda vizuri siku yako ya leo, tumwendee Kristo atufundishe jioni ya leo. Anasema ikawa siku zile zile aliondoka kaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Siku zake nyakati fulani zilikuwa ni ngumu. Alikabiliana na changamoto ya Mafarisayo. Alikabiliana na wapelelezi ambao walimtafuta ili ya kwamba wakamshtaki. Alifika mahali wanataka kumuua. Alikabiliana hata na changamoto za wanafunzi wake. Yesu alikuwa mwombaji hodari, shujaa wa maombi. Aliomba usiku, aliomba mchana, maana alijua ya kwamba hayupo salama katika ulimwengu wa giza bila maombi. Chumba chako cha maombi cha usiku, unatumia muda gani na Kristo Yesu? Wengi wanatumia dakika moja, wengine sekunde 30, amemaliza anaenda kulala. Hebu mtafakari Yakobo aliyepigana mweleka na malaika usiku kucha. Panapo karibia kupambazuka, Yakobo malaika alimwambia, haya niachie, maana tayari wewe umeshakuwa mshindi. Akamwambia, sikuachii mpaka unibariki. Uliwahi kupigana mweleka na Mungu usiku kucha kwa sababu ya changamoto zako unazokabiliana nazo? Huenda umefika mahali kazini umesalitiwa, unataka kufukuzwa kazi. Huenda umezushiwa mambo ambayo una uhakika kutenda hata jambo moja, lakini watu wameeneza kwa kiwango ya kwamba yanaonekana ni kweli, ushahidi umetamkwa ambao watu wakitazama unaonekana wanabeba hatia zote. Mchana, jioni unarudi nyumbani ukiwa uko chini kabisa, umekata tamaa, unafikiri wakati fulani kunywa sumu, unafikiri dunia ingepasuka ikakumeza ukaachana ulimwengu huu. Unatazama ya kwamba Mungu, mbona naimba kwaya, mbona nafanya kazi ya kanisa, mbona mimi ni mtendakazi wako, kwa nini umeniacha katika kipindi kigumu kama hiki? Nimekufanyia nini Mungu? Kama ni zaka natoa, kama ni sabato yako natunza, amri zako nazishika Baba, wapi nilipokosea naomba nifundishe. Ni kipindi Waingereza intercession, kipindi cha kukabiliana na Mungu, kipindi cha maombezi. Unachohitaji kukabiliana na Mungu katika maumivu makali, Waingereza agony in spirit, maumivu makali, moyo wako unavuja damu kwa sababu ya mambo uliyotendwa. Umesikia habari mbaya za kuhuzunisha, unajiona wewe ni mwenye mkosi, balaa, unaona kana kwamba Mungu ameniacha. Unafika nyakati fulani, mtoto amepewa mimba, mtoto kwa kike, ulikuwa unamtazamia mwenye uwezo wa akili, maumivu hayo makali, unaona Mungu, aibu nitaificha wapi? Umenitenda tendo baya, unatamani ile habari sio ya kweli. Ni kipindi unachokikabiliana nacho kichungu. Kuna filamu moja ninayo kwenye kompyuta yangu. Siku moja nilipata mchungaji mmoja nikiwa Rwanda, na nilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuitazama. Inaitwa War Room, chumba cha vita, War Room. Kama ile filamu unaweza kaingia kwenye, sijajua kwenye mtandao kama ipo, andika tu War Room. Yule mama ambaye ameact ile picha ni kweli ni muombaji, sio kwamba ni ya kuigiza. Wanasema ni picha ambayo imeigizwa ikifundisha juu ya maombi ya katika chumba chako cha maombi, chumba cha vita, cha kukabiliana na changamoto unazokabiliana nazo. Nyakati fulani unaona solution ya mtu ni kujiua. Yapo maumivu tunayoyapitia, ipo misongo inayomsonga mwanadamu anapotembea, unafikiri yuko anatembea, unaona anakoswa na gari. Wakati fulani madereva wanatukana barabarani, mjinga wewe, tembea tu ovyo barabarani. Kumbe hapana, yuko kwenye pigano la ubongo wake, anapitia changamoto, hakuna ajuae. Baba mmoja nakumbuka kisa chake pale Dar es Salaam, kwa ni kisa kichungu sana. Alikuwa mshiriki wetu na iliandikwa kwenye magazeti, katangazwa kwenye taarifa za habari. Alikuwa anafanya kazi kule Rufaa Mbeya. Alikuwa anakabiliana kipindi kigumu sana na mke wake, hawajapata mtoto. Mke wake ni mwimbaji wa kwaya, kwaya kubwa tu hapa Tanzania, kanisa la Wasabato. Lakini kanisa kama kanisa lilikuwa lishughuliki na hizo changamoto anazokabiliana nazo, wanazichukulia kwa njia rahisi. Siku moja akaenda kazini. Huyu mwanamke amepata mtoto nje ya ndoa, mwanamume akijua kabisa sina uwezo wa kutunga mimba. Mwanamke alikuwa anamnyanyasa. Katika wanaume na wewe umo, wewe ni suruali tu, sio vitu gani, matusi mabaya. Kama mtu mzima anajisikia, Mungu nimekukosea nini? Je, mimi nilitaka nisiwe na mtoto? Uwezo wa kuzaa mbona sina mimi? Nilitaka haya. Magomvi yanaendelea. Dada yule anakwenda anatembea na wanaume wengine huko, mwanamume anasikia, anajisikia kudhalilika kama vile hafai. Siku ya siku amepata mimba, na mimba mwanamume anajua sio ya kwake, basi awe na nidhamu, anamtukana wakiwa wanashirikiana na mdogo wake. Siku moja akarudi siku ya Ijumaa, akawa kila Ijumaa anarudi nyumbani, kwa mwajiri wa serikali. Akafika pale Dar es Salaam, mama na katoto akachanga hapo. Kishindwa wenzako wanaweza. Ndio, umetoka nje ya ndoa, basi niheshimu. Huyu mtoto wa nani? Utajiju. Yule bwana ule usiku wa Ijumaa walienda kanisani. Jumamosi usiku ana maamuzi kichwani.
Ubongo umefika mahali umegota. Alisahau chumba cha maombi. Alisahau mahali pa kupigana mweleka na Mungu amuondolee mzigo mzito. Alichokifanya ule usiku, akapambana na yule mwanamke, alafu simu akampigia baba mkwe. Alafu ile simu wakati amempigia baba mkwe amepokea simu, hawaongei. Anasikia tu kama kelele kelele hivi. Ile simu baadaye ikazimwa. Baba mkwe akipiga simu apokee, anampigia yule mtoto wake wa kike huyo ambaye ameolewa hapokee. Anampigia mtoto wake wa kike mwingine ambaye wanakaa naye pale hapokee. Anampigia mwanamume hapokee. Sasa ni usiku wa manane. Baba akashindwa la kufanya. Baadaye saa 12 asubuhi akamwambia mtoto wake wa kiume, mwanangu, nenda kwa dada yako. Sijaelewa kwa nini jana usiku amenipigia simu. Kuongea waongei. Na wapigie simu hataki kupokea tena. Wote watatu hawapokei simu yangu. Kuna nini? Hebu nenda. Yule kijana akawahi saa 12 anafika pale, anaenda kuchungulia. Anakuta milango imefungwa, pako kimya. Sikiliza. Alipoona pana ukimya, akaenda kwa mjumbe. Akamwita kiongozi wa serikali ya mtaa pale. Wakaangalia, wakagundua hapo pana shida tayari. Wanavunja mlango, wanakuta maiti za watu watatu. Yule dada aliuawa, akamuua na mdogo mtu, akaua na kale katoto. Alafu akapakia basi ile Jumapili asubuhi akaondoka zake. Akawa anataka kuelekea Mbeya kazini, baadaye akaghairi akaingia Iringa pale. Siku ya Jumatano redio zinatangaza anatafutwa. Jumatano jioni akaenda kanisani pale Gangilonga, kanisa la Iringa, akasali maombi ya Jumatano. Akatoka kama amechanganyikiwa, anatembea. Anapita barabara moja pale Gangilonga, nilikuwa mchungaji pale nakumbuka. Anapita kwenye makaburi ya Commonwealth pale, kwenye barabara kuelekea ofisi za ardhi, ndipo anakamatwa. Niliuliza habari zake, basi nafikiri ametoka. Lakini kipindi kigumu alichokuwa nacho, alihitaji chumba cha maombi. Maombi yanabeba mizigo yetu mingi. Shetani ametufumba macho tusijue siri ya maombi. Yesu alitambulika kutumia usiku kucha katika maombi, kama alivyofanya katika usiku ule kabla ya kuchagua timu ya mitume 12. Alipanda juu ya mlima akaomba usiku kucha. Aliposhuka akachagua mitume 12 ambao siku moja wangepeleka injili duniani kote. Ungeweza kulazimika pia kukesha usiku kucha kama ungepaswa kuokoa dunia nzima ukiwa na msaada wa wenye dhambi 12 wasio na vigezo. Hawa watu ambao kuwa na viwango aliwachagua katika udhaifu huo, na tena akasema mmoja wao ni shetani. Lakini maombi, jukumu hilo lilikuwa zito sana. Hapa kuna jinsi Ellen White anavyomuelezea Yesu, shujaa wa maombi usiku kucha. Anasema mfalme wa mbinguni, yani Yesu, wakati akiwa katika huduma yake duniani aliomba sana kwa sababu baba yake, aliomba sana kwa baba yake. Alisujudu mara nyingi kwa maombi usiku kucha. Roho yake mara nyingi ilikuwa na huzuni kadiri alivyohisi nguvu za giza za dunia hii. Akaondoka katika mji ulio na shughuli nyingi na makelele ili kutafuta sehemu iliyojitenga ili kufanya maombi yake. Haya inaitwa maombi ya faragha, private prayer, ambayo wengi wetu tumeyakosa. Tunapenda maombi ya familia, tunasema imetosha. Hayatoshi kabisa. Wengine wakimbia maombi tu ya Jumatano nafikiri yametosha. Hayatoshi kabisa. Nguvu ya Mkristo ni katika maombi yako binafsi na Yesu, kwenye kile chumba ambacho hakuna mwingine anayekutazama, ni Yesu peke yake. Anasema mlima wa Mizeituni ulikuwa ni sehemu pendwa ya kimbilio kwa mwana wa Mungu kwa ajili ya maombi. Mara nyingi baada ya umati kuachana naye kwa ajili ya pumziko la usiku, yeye hakupumzika.
Japo alikuwa amechoka kwa kazi ya usiku nzima, aliagana na wanafunzi wake, yeye akapanda kwenye mlima ule wa Mizeituni. Pamoja na kuchoka na kazi ya kutwa nzima, Yesu hakuacha chumba cha maombi katika mlima ule wa Mizeituni. Aliomba usiku kucha. Anasema wakati mji ukiwa na utulivu na mitume wakiwa wamerudi majumbani mwao ili kupata burudiko la usingizi, Yesu yeye hakulala, akiomba kwa ajili ya dhambi zetu na maovu yetu, akiomba namna gani atakavyokabili msalaba wa Kalvari, atakavyobeba mzigo wa dunia yote. Maombi yake ya kimbingu yalikuwa yakipanda kwa Baba yake kutoka katika mlima wa Mizeituni, kwamba mitume wake walindwe dhidi ya mivuto ya uovu ambayo wangekutana nayo kila siku duniani, na kwamba nafsi yake iweze kuimarishwa na kuandaliwa kwa ajili ya majukumu na majaribu ya siku inayofuata. Usiku kucha, wakati wafuasi wake wakiwa wamelala, mwalimu wao alikuwa akiomba. Kielelezo chake hicho kimeachwa kwa ajili ya wafuasi wake leo. Tuige kielelezo cha Yesu. Sijasema siku zote ukesha na kuomba, ila chagua usiku mmoja, chagua siku kadhaa za kuongea na Mungu wako kwa masaa ya kutosha. Utaona changamoto unazozikabiliana jinsi Kristo Yesu anavyozibeba. Mara kadhaa tumekuwa tumechoka, tunajitupa kitandani tunaporudi nyumbani jioni. Nimechoka kweli, kutwa nzima nimehangaika katika mahangaiko yote, vurumai za kutwa nzima, biashara na wateja wangu wote. Naporudi nyumbani hata hamu ya kusoma neno imekwisha, hata hamu ya kuomba imekwisha. Ninajitupa kitandani nasema hebu nipumzike kidogo, nitaamka. Bado nashangaa, kumbe saa 6:30. Basi unaomba tu kidogo na jamani. Hizo ndizo nasema madhabahu zilizovunjika. Yesu alichoka, alistahimili, alibeba mzigo hiyo. Kuelewa hatari. Wakati baadhi wa Kristo wakianza siku yao na Mungu kwa sababu ya hofu kwa sehemu fulani ya kile kinachowasubiri pindi watakapotoka majumbani, ni mara chache sana wengi humaliza siku yao katika uwepo wake. Ameanza vizuri asubuhi, wameomba vizuri asubuhi, wamefanya ibada vizuri asubuhi, lakini jioni wengi hawamalizi pamoja na Yesu jioni. Anasema njoni tuombe mara moja ukalale. Wewe njoo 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 njoo. Wanaomba. Hatumalizi vizuri na Yesu. Anasema wakiwa wamepokea kile walichohitaji kupata katika siku nzima. Bwana amekubariki, biashara yako imefanikiwa. Bwana amekubariki, umefanikiwa katika shughuli zako. Mara chache hutulia, hawatulii. Watu hawatulii na kumshukuru Mungu. Anasema hivi, wakiwa wamepokea kile walichohitaji kupata katika siku nzima, mara chache hutulia na kumshukuru Mungu kwa majaliwa na ulinzi wake katika maisha yao. Wakiwa wamechoka, wanajitupa kitandani wakiwa na wazo dogo sana kumtafuta kwa ajili ya nguvu ya kukabiliana na majaribu ya siku inayofuata. Ni mara chache sana watu humshukuru Mungu. Uchovu hautupatii nafasi ya kutafakari wema wa Mungu katika kutwa nzima ya siku. Yesu alielewa uhalisi wa kiroho wenye hatari uliomkaribisha kila siku. Alielewa kwamba asipoomba usiku huu, kesho kuna changamoto za majaribu. Alikuwa na uelewa mkubwa wa hatari ya kiroho ambayo wafuasi wake walikabili, hata wakati wao hawakufahamu lolote. Leo na kila siku, hebu tusikose fursa yote ya kumaliza siku yetu kwa mioyo iliyoinuliwa kwa Mungu katika maombi na sifa. Yesu akamwambia Petro, Petro, nimekuombea imani yako isitindike. Imani yako nimekuombea. Alimwombea lini? Ule usiku katika Getsemane alimwombea. Nimekuombea imani yako isitindike. Utakapoongoka waimarisha na ndugu zako. Tuombeane kwa dhati ili Mungu aweze kutufanya tudumu kuwa waaminifu. Tunapokaribia ujio wa kurudi kwa Yesu mara pili, tuombe Yesu atusaidie. Tunapokaribia kuimaliza siku jioni ya leo, tukaribie usiku wa leo, tumwambie Baba, maliza siku yangu na wewe. Ninainua mikono ya shukrani. Umenilinda, umeniokoa na ajali mbalimbali, umeniepusha na hatari nyingi. Baba, katika macho ya kibinadamu sikuziona, wewe uliniokoa. Ninasema asante Yesu. Kuomba ulinzi wa Bwana katika masaa yote ya giza.
Maana usiku mmoja ni mrefu sana tunapokabili siku. Biblia inasema malaika wa Bwana hufanya kituo na kuwazunguka wamchao na kuwaokoa. Ule usiku wakati unajifunika blanketi lako, unapojifunika shuka lako pale chumbani, ndio unajua umeweka mbwa, wengine umeweka walinzi, meweka mageti ya maana. Lakini sikiliza, Bwana asipolinda mji, walindao wanafanya kazi namna gani? Bure. Wanaokesha wanakesha bure. Tumwalike Yesu jioni ya leo. Tunapomaliza siku ya leo, tusimalize vibaya, tumalize na Yesu. Malaika wa Bwana hufanya kituo. Hebu jioni ya leo anasema ikiwa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumuomba. Akaenda mlimani kuomba. Hebu tuombe pamoja jioni ya leo kwa maandiko haya. Sema, Yesu, tunakushukuru sana kwa mfano wako kwetu. Maisha yako ni mpangilio mzuri tunaofuata, na tunakuomba uishi maisha yako ndani yetu. Bwana, tunatambua hitaji letu la kuwa na muda binafsi na wewe. Tusaidie leo kutengeneza muda maalum wa utulivu kwa ajili ya maombi. Tuonyeshe mlima unaopatikana kwa ajili yetu, sehemu ambapo tunaweza kuwa na ushirika na wewe na kujifunza kuisikia sauti yako kwa uwazi zaidi. Kwa jina la Yesu, amina. Akakesha usiku kucha. Hebu sema maneno haya: E Mungu, wengi wetu hatujawahi kuomba usiku kucha. Baadhi yetu tunapambana kuomba zaidi ya sekunde 30 tu. Na wakati urefu wa maombi hautadhihirisha kama umetusikia. Tunatambua kwamba matokeo ya muda mwingi pamoja na wewe ni mibaraka mingi zaidi kwetu. Ni katika ushirika na wewe ndipo tunatiwa nguvu, tunasaidiwa, tunaongozwa, tunasadikishwa na kubarikiwa. Mungu wangu, tafadhali tufundishe kuomba na kufanya muda huu mtakatifu pamoja nawe kuwa kipaumbele changu kwa mtu binafsi na kwa kanisa pia. Tunaomba tuweze kufikia hatua ambapo muda wetu katika maombi unakuwa mrefu zaidi kuliko muda tunaotumia katika simu zetu, katika televisheni zetu, katika kujielekeza katika masumbufu mengine tulio nayo. Yesu, tufanye kuwa mashujaa wa maombi kwa jina la Yesu, amina. Na katika kumwomba Mungu, Yesu alimwomba. Hebu sikiliza, anasema, hebu tuseme hivi: Mungu wetu mwenye upendo, kwa aibu tunapaswa kukiri kwamba kwa changamoto nyingi huwa hatukugeukii. Huwa hatukugeukii kwanza, lakini tunageukia vyanzo vingine ambavyo havitoki kwako. Mara nyingi hata tutambui kwamba tumegeuza vitu vingi na uzoefu mwingi sana kuwa miungu yetu. Tafadhali utusamehe, tuonyeshe pale tulipotafuta mambo ya dunia badala ya kukutafuta wewe Yesu. Wewe ndiye Mungu mkuu Wa ulimwengu mwenye nguvu zote. Tunataka kukutafuta wewe tu. Tunaomba kwako tu sasa. Kwa jina la Yesu, amina. Hebu naliwe ombi letu jioni ya leo. Kila mmoja wetu anapomtafuta Mungu wake. Ni muda wa kuingia katika maombi sasa. Nikualike. Unapotafakari wema wa Mungu, jisalimishe kwa Yesu. Jioni ya leo tujisalimishe kwa Yesu. Atusaidie tumtafute kwa mara nyingine. Ikiwa ndio shauku yako, simama pamoja nami tunapofunga sasa kwa maombi. Pastor, uje hapa. Tuimbe nambari 91. Hizi nyimbo leo zitakuwa ndio maombi yetu. Namba 91, kaa nami. Anzisha.
Kaa nami
Usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu kaa nami. Siku zetu hazikawi kwisha, sioni la kunifurahisha, hakuna ambacho hakikomi, usiye na mwisho kaa nami. Nina haja nawe kila saa, sina mwingine
wa kunifaa, mimi nitaongozwa na nani ila wewe Bwana, kaa nami. Sichi neno uwapo karibu, nipata lolote si taabu, kifo na kaburi haviumi, nitashinda kwako, kaa nami. Nilalapo nikuone wewe, gizani mote nimulikiwe, nuru za mbinguni hazikomi, siku zangu zote kaa nami.
Sasa kwa dakika hizi chache tutakuwa naimba nambari 160 tunapotembea taratibu na ile box la maombi lije hapa. Tunakwenda kufunga huduma yetu sasa jioni ya leo kwa maombi, lakini kwa sifa kwa Mungu kwa njia ya nyimbo. Watakatifu kesheni, wimbo nambari 160. Wale waliochaguliwa na mchungaji kuja kutuongoza katika huduma maombi waje hapa.
Watakatifu kesheni, nguvu za mbingu zagonga, washeni taa tayari kwa kurudi kwake Bwana. Yuaja Yesu Mfalme, yuaja mwenye Enzini karibu Yesu uje.
Ikiwa unaweza mahali ulipo ukapata nafasi ukapiga magoti, kama uwezo unaweza ukaketi kwenye kiti kulingana na changamoto ulio nayo. Alafu hapa mbele wale mnaokwenda kutuomba pandeni hapo, alafu dada ataomba kwa ajili ya kutuongoza huduma maombi, alafu mchungaji atahitimisha hapa.
Madhabahuni mwako Bwana nashuka, shuka, nilete maombi, nijibu, nijibu Bwana wangu leo, ujibu maombi yangu,
Shuka, nashuka, Bwana uoneshe,
uoneshe uwezo wako Bwana, timiza ahadi zako Bwana, kitini pako pa enzi Bwana, naleta maombi yangu madhabahuni mwako Bwana nashuka, shuka, nilete maombi,
Bwana shuka, nashuka,